Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea mkutano kwa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Nicole Joyberry, vile vile na Mocco Genius producer huyu. Unaambiwa kwa sasa Mocco humwambii chochote juu ya mwanadada Nicole. Nicole Joyberry, mwanadada ambaye ana shape kweli kweli, mwanadada ambaye ana minyama nyama za kutosha. Unaambiwa sasa hivi penzi limetaradadi. Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ametuletea video ikimwonyesha mwanadada Nicole akiwa na huyu mwamba Mocco Genius. Mapenzi jamani, unaambiwa ni mapenzi ni upofu. Watu wanasema kwamba Nicole anakuambiaga level zake yeye zilikuwa ni za watu wa nje wenye mapesa, lakini sasa hivi kazimika kweli kweli na kazama penzini na kijana mdogo ambaye ni Mocco Genius. Mocco mwamba kama mwamba, sasa hivi ndo anazagamua hii mali. Ni mwendo wa kuzagamua tu jamani, ni burudani kama kawaida kama kawa. Juma Lokole ameweza kuposti hiyo video, nitakuwekea uweze kuiona. Nicole nilianza kuona toka juzi picha pamoja na video, lakini naona hii sasa ndo imeenda. Tunasema kwamba hii imeenda. Nicole Joyberry pamoja na huyu mwamba katika penzi zito kweli kweli. Unaambiwa hatumi mtu dukani. Tuangalie kwanza video tuone Juma Lokole alichokisema ni nini na watu wasema nini kwenye comments baada ya hii video kuwa imepostiwa na inasambaa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Kama tunataka kuangalia, unaona Nicole tayari hana ujanja. Juma Lokole akasema kwamba he, kwa hiyo ni wapenzi kweli? Mungu wangu, Mocco wewe, Mocco wewe jamani. Wasema dogo kaamua kujitwisha generator lenye shoti sasa. Dogo ameamua kujichukulia generator lenye shoti liwalo na liwe. Sasa nilipogundua ni kweli nimelia sana. Yaani Mocco ana date na huyu mwanamke. Hivi ni kweli? Nasema nimecheka kweli kweli jamani. Kwa hiyo unataka kusema kwamba Nicole ni generator lenye shoti, muda wowote linakulipukia. Aise, Mocco naye ameamua kujiachia kweli kweli. Umeme hamna lakini bado mpo online. Sijui nyie umeme umeutoa wapi? Sasa mimi sijui ni ushamba au ni nini. Yaani mwanamke akideti tu na vitoto vya hivyo namuona anajizalilisha sana. Yaani namuona kaishiwa mipango. Yaani namuona kama vile anaforce kuwa kwenye mahusiano. Mnisamee lakini mimi ndo namuona hivyo huyu mwanamke. Yaani kama vile kaishiwa mbinu zote, ameamua kwenda kudate na vijana wadogo. Wasema upo sawa kabisa na mawazo yangu. Yaani mwanamke mkubwa kudeti na wanawake vijana wadogo ni kuishiwa mbinu kabisa. Uko sahihi kabisa dia, 90% wako hivyo. Nasema da, mimi sipendi jamani, kama ni Muislamu bora aolewe tu ndoa ya pili kuliko kudate na vitoto vidogo. Yaani siwezi, sijisikiagi amani kabisa kwanza kutembea na mtu ambaye namzidi umbo na miaka. Sasa mimi navipigaga bloko kila kukicha, sitaki hata kusikia maneno yao. Yaani kudeti na mtoto mdogo ni kujaibisha mno. Wapenzi wangu tupo wengi sana tena sana. Mimi anajionea tabu. Kwanza ninavyopenda kudeka, sasa namdekeaje mtoto mdogo? Mtoto ambaye namzidi umri, akili yake bado ya kitoto, kwanza atanisumbua ya nini yote hayo? Mara mia, yani mke wa pili au mme wa mtu, lakini namheshimu mkewe. Namsihi pia namheshimu na mpende familia yake, ingawa itakuwa na chuma zambi, ila ni bora ni deti na mme wa mtu kuliko kudeti na mtu ambaye ni mdogo kama hawa kina Mocco Genius. Yaani siwezi kabisa kujaibisha kwa aina hiyo. Wasema alafu siku hizi vikiona mwanamke ana hela vinaenda kuloga vimpate kiurahisi, kuchuna pesa. Ndo maana mimi vikaka vidogo sitaki kabisa mazoea navyo, yaani ni vichawi mno. Kwamba siku hizi vijana vinaloga kweli kweli. Hawa wanawake ambao kidogo wanajikuta wanajiweza kipesa, wako vizuri, kwa hiyo vijana wanakwenda kwa waganga kwa loga ili waweze kupendwa wale vijana, ili mwanamke awe anatoa pesa bila hata kuombwa. Wasema yani sijui hata unaanzaje kukavulia nguo. Tungesema labda wanafuata hela, lakini wapi? Maanake wengine ndo wanavilea ili iweje sasa jamani? Mwanamke mzima anaenda kudeti na mwanamke mdogo, unakibemenda. Unaonekana ni mtu wa ajabu. Kwanza kinakuharibu kisaikolojia. Mtoto wa mwanamke mwenzio anasahau hata Wanasema kwamba yani da, mimi naona kinyaa kabisa kudeti na vijana vidogo kama hivi. Yani ni aibu kubwa sana na siwezi, nasema hivi, siwezi kudeti na mtu ambaye ni mdogo na mzidi umri mbali kiasi hicho. Nikajua vinajiganya, vinajua sana MAHABA ili vichune hela, kumbe na kuloga vinaloga nyo, uvivu tu wa kufanya kazi. Akipenda ganda la ndizi ndo wanambulia ngoma bure. Mwenyewe mwenye hela zake anajua akipita wapi na alipita wapi na wapi. Madogo wanajichanganya kudeti na wanawake wakubwa, mwisho wa siku wanapata maradhi, anaasilika bure. Kwa hiyo acheni jamani, acheni. Nahitaji mwanaume anilee pia na mimi. Sasa kama kwani hawa kina nani jamani, mbona mimi siwajui? Wasema nani aje na mimi ani wasema na nyodo zake zote huyu bibie ndo kaangukia hapa kweli. Jamani, penzi ni upofu. Mimi nimeamini leo, nimeamini kabisa. NICOLE jinsi ambavyo huwa analinga, anasema yeye ana pesa, anaenda kudate na MOCCO. Wasema NICOLE kachuja sasa, kazulula we duniani kote, kaona rudi apate wa kumpenda, anatamani kupendwa. Niwaambieni tu jamani, nyie wanawake mnajidanganyaga, mimi nakula hela na danga sijui mara nini nini. Kuna wakati unahitaji mtu wa kukupenda pia na hela zako zote ulizonazo, lakini umeamua kuangukia kwa MOCCO Genius ili aendelee kukupa furaha. Pole. Wasema kujitoa mhanga jamani, na bomu la mkononi ndo huku sasa. Yaani zigo hilo linapendeza kama hivyo kuwa na boy kama MOCCO, sababu ni mdogo mdogo, maana NICOLE ni shangazi. Kwa hiyo zigo la hivyo inahitaji kupata mtu ambaye ni dogo kwelikweli au kumzagamua vizuri. Wanasema kwamba matumizi mabaya ya makalio. Yaani unaenda kudate na katoto kadogo kama hako, unakaonyesha sehemu zako za siri. Sikatakimbia jamani kama MOCCO Genius. Bado ni kadogo sana hako, mimi nakaona kanalelewa na mzazi wake du. Mpuzi huyu anatembea na mtungi mkubwa wa gesi juani. Acha ulipuke sasa tuone nani atakayemsaidia. Jamani NICOLE mbona anaonea mabisho? Aje kwetu mabalia tumnyoshe kuda the deck. Aache kutembea na watoto wadogo, anawaumiza bure. Atembee na maduda ambayo yalishashindikana, ajue wapi pa kutokea. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unafuata zote sisi ambazo tunapita nazo kila siku na kugusa maandishi hayo. Baadaye tokea maki ingia unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Tuendelee kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi kila siku tunakusogezea mwanafamilia wa 2GETHER Online. See you, watu see me again.